Kwa mara nyingine tena tuko ndani ya Tito Statement TV, tuko na mgeni wetu rasmi, dada yetu mrembo, ila jina yake siifahamu. Ni dada yetu mrembo ambaye ameshachukua tunzo za urembo, kila mwaka anachukua, yani ni mrembo, yani ni mrembo kupita kiasi. Kwa hivyo tu tutamkaribisha ajitambulishe jina yake tumfahamu, hata mimi pia siifahamu hilo jina. Karibu dada yetu.
Asante.
Watu wanaweza penda mbele ya yote wafahamu kwanza jina yako.
Kwa majina naitwa Princess Lily.
Okay, anaitwa Princess Lily. Yo Princess, jina ya Kiingereza anaweza tuambia maana ya Princess Lily?
Princess inamaanisha mtoto wa mfalme. Lily stand for flower. It's maua.
Okay, Princess ni mtoto wa mfalme, Lily ni maua.
Yeah.
Kweli yani kama kiurefu tunaweza sema tu maua ya mtoto wa mfalme. Okay, karibu tena kwenye Tito Statement TV, ni TV ya jamii, TV ambayo inayosapoti watu wote.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Thank you.
Okay, tumeshajua jina yake, anasema anaitwa Lily. Tumuulize kwanza miaka yake tujue kama ana miaka mingapi. Dada yetu, unaweza tuambia una miaka mingapi?
Actually, I'm 22.
Ana miaka 22.
Yeah.
Bado mtoto kabisa. Tena karibu. Amesema ana miaka 22 na kwa jina yake anaitwa Princess Lily, yani mtoto wa mfalme, Lily flower, yani maua. We una project gani?
Oh, I'm a CEO of Getting Water, Drink Water.
Sio, yani kama tunaweza sema ni manager wa maji, kunywa maji na uuze maji. Sasa hiyo kunywa maji na uuze maji ni kama maji tu ya nyumbani ama utueleweshe vizuri?
Kunywa maji, get water, drink water. Ni maji masafi sana. Ni maji ambayo yanakuja kwenye chupa kama hii. Hii yenye hapo iko mbali lakini. So ni maji masafi na ni maji yana help for your health. Kama kwa kupigia unaweza ukayapigia, ni maji yani unaweza ukateka hata shower with that water. Ni maji ambayo yanaongeza mwili na kupungua mwili hivyo hivyo na kuongeza rangi kwa wale ambao wana rangi.
Hayo itakuwa maji mazuri kabisa. Hayo maji ni maji ya kuuzisha.
Drink water and getting water ni maji masafi, ni maji ambayo yanaongeza mwili na kupungua mwili kwa wale ambao wana mwili. Ni maji ambayo wanatumia wengi kabisa, even though haijatoka, lakini wengi kabisa wanatumia maji kwa mwili, lakini hii is the best water. Get your water, drink water.
Okay, amesema yeye ni CEO wa Drink Water na Get Water, hivi inamaanisha kunywa maji na ununue maji. Yaani hiyo tunaweza sema kiufupi ni company ambayo umeamua kufungua ama wengine wamefungua ama wewe ndio umefungua.
Hiyo company tayari ipo, kuna baadhi ya watu wamefungua. Inamaanisha yani wamenitoa kwa CEO wao, kwa sababu ni kampuni ambayo tulianza mwanzo, and I can't tell you all the detail, lakini ndio kwa ufupi.
Okay. Vipi hiyo company ikifunguliwa mtajiri watu wengi ama itakuwa kifamilia?
Yeah, itakuwa watu wengi. A lot of people will be there.
Okay. Amesema yeye ni CEO wa Drink Water na Get Water, yani company itafunguliwa mwezi gani?
Next year, July.
Yani tusubiri kama miezi 8 hivi ama 7 ama mwaka.
Mwaka.
Okay, kuna company ambayo inataka kufunguliwa ya maji na tusubirie mwaka itafunguliwa. Itakuwa maeneo ya Louisville ama itakuwa out Louisville?
Is in Louisville.
Itakuwa Louisville. Hivyo company ikifunguliwa mtajua habari, na ukipenda kujua habari tafadhali usikose kulike. Okay, tunaendelea. Amesema ni CEO na CEO sio CEO eti ni CEO wa nyumbani, mbali ni CEO wa Drink Water na Get Water. Hiyo ni jina ya company ama ni jina ya maji?
Wow, ni jina ya kampuni.
Ya, okay, hiyo ni jina ya kampuni na hiyo kampuni itakuwa hapa Louisville.
Yeah.
Tafadhali Mambo ambayo itaendelea tutawafahamisha na mtajua kama hiyo kampani tayari wameshaitia, kwa sababu tunasubiria baada ya mwaka kama gisa alivyosema hiyo kampani itatiliwa hapa Louisville, Kentucky. Okay, tunaenda swali nyingine kwa dada yetu mrembo ambaye anayechukua tunzo za urembo hapa yani duniani yote. Yani kila mwaka anachukua tunzo, yeye peke yake ndio anaonekana namba 1, anaitwa Princess Lily. Nilisikia ulikuwa na happy birthday, ni kweli?
Yeah.
Oh, kwenye happy birthday vipi, umesherehekea vizuri ama imepita vibaya?
Wow, we're so amazing. I don't know how to say this, but walikuwa ilikuwa so amazing.
Watu wamekuja wengi,
Yeah, wengi. Wengi kabisa.
marafiki wanini?
Yaani kila mtu. Yeah.
Hakuna ambao walicomplain eti chakula kidogo, vipi vyakula vikuivya, kwa sababu hivyo havikosaki.
Wow, unajua kuna vitu kwenye sherehe huwa haikosagi watu complain. Na ukiishi kwa kusikiliza maneno ya watu kwa sababu wamecomplain hivi ndio hivi, no. You won't live long. So live your life.
Vipi, kulikuwa vinywaji?
Everything was there, like kila kitu yani.
Baada ya kufanya sherehe yako umepata nini?
Wow, upendo.
Mazawadi hawakuzipata?
Everything, like everything was there. Like, and the most important things ilikuwa ni upendo pale yani.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wafanyi masherehe. Je, unaweza ukawashauria vipi?
Well, I can tell them to go try. Y'all all go try.
Yaani wapime kabisa.
Mutapenda.
Kwa sababu changamoto ambao watu wanapata saa hii ni kwa kuwa ameishi Afrika, amezaliwa, amekomaa, amefikisha miaka 20, 25, 30, hajawahi kufanya hata happy birthday, lakini anapofika hapa anaona haina maana ya kufanya, bora niache tu. Vipi wako yaani maamuzi yao ni maamuzi mazuri ama?
Well, unajua back home tulikuwa na issue ya kipato na maisha yalikuwa maisha si mazuri. And when you get this chance to come in US and you have better life, kwa nini usiende go for it? Wende enjoy. Maisha ni kuenjoy.
Okay. Dada yetu mrembo Princess Lily anatuambia maisha ni kuenjoy. Vipi, kuna cha kuambia warafiki wote ambao wamefika kwenye happy birthday yako?
Well guys, I really love you all. Like I love you so much. Nime appreciate kwa wale ambao walifika na wale ambao wameniwish happy birthday. Ilikuwa ni siku furaha kwangu. Like I don't know how to say these things, but I really appreciate. Yani hiyo upendo ambao mmenionyesha mimi kwangu, yani isiishie kwangu tu, yani muendeze hata kwa watu wengine. Much love to you all.
Na neno gani la kuambia ambao hawakufika kwenye sherehe, umewapatia aliko kisha?
I still love them, and next time just welcome. Nawalika next time, yeah.
Okay, anasema next time ataalika wale ambao hawakufika. Kama guest tulivyosema, tuko kwenye Tito Statement TV, tuko na dada yetu mrembo anayebeba kwa jina la Princess Lily, yani mtoto wa mfalme. Ni sio mtoto wa, ni binti ya mfalme, yani Kiswahili safi. Tena Lily yani ni flower. Vipi, umeshaolewa?
No comment.
Amesema hapo no comment. Mkiswahili anasema kama hakuna cha kuongea ama hakuna cha si ndio?
Sijui.